Nami niko na haja na wewe. Usitamani tu Mungu ashughulikie mambo yako, but wewe hauna shughuli na yeye. Ndio Paulo anasema ati nayaweza mambo yote kupitia Mungu anitiaye nguvu. Kwa maana naye alitafuta Mungu, alijiamulia Mungu. Paulo bereni alikuwa mkora. Paulo bereni alikuwa anaitwa Saulo, alikuwa muuaji. Saulo alikuwa anafanya hata watumishi wa Mungu wauawe. But wakati alijoin, akatamani kuwa na njaa na kiu ya Mungu, akatamani Mungu, akaokolewa, akaacha ulevi, akaacha bangi, akaacha kuua kanisa, akaanza kuwa mtu wa maana, muombaji, mzee mzuri. Mungu naye akamuempower, Mungu naye akaanza kumshikilia, Mungu akaanza kusimama na yeye. Mungu anataka kukutoa katika shida uko nazo.